Tulianzisha hii taasisi ili tuweze kuwasaidia watoto, hasa walengwa ni wale wanaosoma. Wale wanaokaa majumbani hatujawafuatilia hata mmoja. Ni wale wanaosoma hasa shule za msingi na wale walioemewa na matumizi. Kuna watoto hawafiki shule, wamekosa daftari, wamekosa biki, wamekosa uniform. Kwa maana ya kiatu, inaweza kuwa suruali, inaweza kuwa shati au suruali. Katika mahitaji hayo ya msingi yanayomfanya mwanafunzi afike shuleni, kuwapata hao wanafunzi wenye mahitaji maalum wanatoka katika familia ambazo uwezo wa kuwapeleka watoto shule ni mdogo, ili tuweze kushare nao upendo ambao tumeufanya leo. Mwanzoni tulianza na shule moja inaitwa Matamba, shule ya msingi. Baadaye tumeongeza wigo kidogo, tumeongeza shule kama 6 hivi.
Kipekee kwa kweli tunaona mafanikio kwa hawa watoto, hasa kwa hii misaada ambayo taasisi imezileta Maria Foundation. Hii inaleta chachu hata kwa wale wanafunzi ambao wapo mitaani, wanapoona wenzao hawa wamepata misaada kama hii, anaona ni bora naye angekuwepo shuleni. Lakini mbali na wale ambao wako mitaani ambao hawakupenda kusoma, hawa wenyewe ambao waliopo humu mtu shuleni, kwa hawa watoto kwa kweli mafanikio ni mengi. Na kwa sisi kwa shuleni mafanikio tunayaona hasa kwa mtoto anapokuwa anafika shuleni na sio mtoro. Na mafanikio tunayaona kwenye taaluma, ndio mafanikio hasa ambayo sisi tunayaangalia. Kwa shule hii ndo taasisi pekee ambayo inaleta msaada, na kwa kweli tunawashukuru kwa sababu wamesaidia kupunguza hili swala la utoro. Watoto wanafurahi, watoto wanasoma, yani wanasoma kwa kujiamini kwa sababu wanajua kuna muda, kuna watu ambao wanawafikiria.
Manufaa ya mradi huu ni kuwasaidia wale watoto ambao ni yatima na wale ambao maisha yao ni magumu au wenye kipato kidogo wazazi wao. Lengo watoto wasome, wafaulu na wawe na maisha yao hapo baadaye. Na manufaa yake tumeyaona toka tumeanza, watoto wengi utoro haupo, wale ambao walikuwa na uwezo mdogo kiuchumi walikuwa wanatoroka shuleni, lakini sasa wanakwenda shule, wanahudhuria shule na maendeleo yao shuleni ni mazuri, wanasoma na baadhi tumewafuatilia wamefaulu, na wengine wamemaliza form 4 kwa sasa, na wengine wapo form 3, na wengine wapo form 2, na wengine wapo form 1, wale walioanza miaka ile ya mara ya kwanza. Kwa hiyo maendeleo yao kitaaluma kwa kweli yanaridhisha. Tunapowapa hivi vitu vinawasaidia na vinawafanya wasiwe watoro mashuleni.
Sema asante sana kwa kutuletea msaada kwa nani watoto wangu hawa, nikiwa mimi nalea watoto wa yatima. Nasema asanteni, mmenifundishia sana, sina la kusema, nasema asanteni.
Katika msaada huo aliponipa nasema asante sana, nashukuru kwa kweli, nashukuru sana. Madaftari, shida ya madaftari. Sasa mliponipa nasema asante, nashukuru kwenu.
Kwa jina naitwa Daima Shuku Mwakilongo. Tunashukuru kwa kutuletea hivi vitu. Wazazi wengine walikuwa wanakosa vitu vya kutununulia. Daima Mbilini, nasoma darasa la sita. Nashukuru sana kunipa hizi vitu. Wazazi wangu walikuwa, mzazi mmoja alishafariki, nilikuwa naishi na shangazi, baba alishanitelekeza. Kwa hiyo shangazi yupo anaumwa, hana uwezo wa kununua vitu. Nashukuru Maria Foundation, darasani nitakuwa vizuri, sitakuangusha.